Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Karibuni kwenye maelezo ya pete. Leo tuko kwenye pete ya rangi ya kijivu. Pete hii ni pete ambayo ina nguvu, ni pete ambayo inakupa ishara za maradhi. Kama una dalili ya maradhi ama unakaribia kupata maradhi, pete hiyo inapauka. Kama una dalili ya kupata maradhi, pete hiyo inapauka. Hapa unapoiona imeng'aa, lakini akivaa mtu ambaye anakuwa na shida ama dalili za shida, pete hiyo huwa inapauka. Na tunakuja kwenye pete hii. Pete hii ni pete ambayo inaepusha sana na maradhi mbalimbali. Pete hiyo inaepusha na maradhi mbalimbali. Lakini pete hii ni pete pia ya fedha, ni pete yenye kupa mali ikiwa imetengenezwa vizuri kwa nguvu za kiroho. Kwa mtu ambaye ana karama, basi ni pete ambayo inakupa mali. Lakini tunazungumzia pete hii hapa pia, pete ya bluu bahari ambayo ni asili ya kijivu. Pete hii nayo ni pete yenye mvuto, lakini ni pete yenye kukupa machale sana. Ni pete ambayo yenye kukupa taarifa. Tunasema ni pete yenye kukupa taarifa kwa sababu unachokihisi ndicho kitachokuwa, tena msukumo wa kasi. Unahisi kitu lakini unakuwa una msukumo wa kile kitu unachokihisi kusukumwa ili ukiweze kukihakiki ama kufikisha ujumbe. Ujue pete hii ndivyo ilivyo, na kweli kile kitu kimetokea ama kinataka kutokea. Ndio maana ya pete hii ya rangi ya bluu, sawa? Ni pete yenye kukupa msukumo, sawa, hisia kali mno. Lakini tunazungumzia tena pete hii. Pete hii ni pete ambayo pia inakupa ishara kama kuna tatizo. Ina mtindo wa kucheza kwenye kidole, sawa? Ina mtindo wa kucheza kwenye kidole, yani kuvibrate, kukupa ishara mbalimbali, huenda umauti ama maradhi ya mtu ambaye atamkuta. Mimi ni hayo tu. Ukitaka kuwasiliana nami, namba zangu ni hizo hapo.